Taarifa kubwa mchana huu tunaambiwa kule nchini Venezuela, raia wa Venezuela wamekabiliana na polisi baada ya matokeo ya uchaguzi yaliyokuwa ya utata. Vikosi vya usalama nchini Venezuela vimerusha mabomu ya kutoa machozi pamoja na risasi za mpira dhidi ya raia waliokuwa wameandamana kwa sababu ya matokeo ya uchaguzi wa Jumapili wenye utata mkubwa. Maelfu ya watu wamekusanyika katika maeneo ya Caracas siku ya jana jioni, wengine wakitembea umbali wa maili kutoka katika makazi pamoja na vijiji kwenye milima inayozunguka jiji hilo kuelekea katika ikulu ya rais. Maandamano yamezuka katika mji mkuu wa Venezuela siku moja tu baada ya Rais Nicolas Maduro kudai kuwa ameshinda. Upinzani umepinga ushindi wa Bwana Maduro na kuuchukulia kama ni ulaghai, ukisema kwamba mgombea wake Edmundo ameshinda kwa kishindo kwa kupata asilimia 73.2 za kura. Kura za maoni kabla ya uchaguzi huo zimependekeza ushindi wa moja kwa moja kwa mpinzani. Vyama vya upinzani vimeungana nyuma ya Bwana Gonzalez katika jaribio la kumng'oa Rais Maduro baada ya kukaa madarakani kwa miaka 11, huku kukiwa na hali ya kutoridhika iliyoenea kutokana na kudorora kwa uchumi nchini humo. Nchi kadhaa za Magharibi na Amerika ya Kusini pamoja na mashirika ya kimataifa ikiwa ni pamoja na UN wametoa wito kwa mamlaka ya Venezuela kutoa rekodi za kupiga kura kutoka katika vituo vya wapiga kura. Kundi kubwa la wanajeshi pamoja na polisi ikiwamo mabomu ya kutoa machozi wameonekana kwenye mitaa na kwa lengo la kujaribu kuwatawanya waandamanaji na kuwazuia kukaribia ikulu ya rais. Umati wa watu uliimba uhuru uhuru na kuitaka serikali kung'atuka madarakani. Tukitoka huko nchini Venezuela, mpenzi mtazamaji, pale nchini Uingereza tunaambiwa kwamba nchi hiyo imewarai raia wake kuondoka Lebanoni na kutosafiri kwenda katika nchi hiyo katika wakati mivutano inazidi kutanuka kwenye ukanda wa Mashariki ya Kati. Waziri wa mashauri ya kigeni wa Uingereza David Lammy amesema hali inabadilika haraka kwenye kanda hiyo na wizara yake inafanya kile liwezalo kuhakikisha usalama wa raia wa nchi hiyo. Juhudi kubwa za kidiplomasia zinaendelea hivi sasa kutuliza joto pamoja na uhasama wa kuzuia kuzuka kwa vita kamili kati ya Israeli pamoja na wanamgambo wa Hezbollah pamoja na Lebanoni wanaungwa mkono na Irani. Pande hizo mbili zimekuwa zikishambuliana karibu kila siku tangu kuzuka kwa vita vya Gaza, lakini uhasama umefikia kiwango cha juu tangu kutokea katika shambulizi kwenye eneo linalokaliwa kimabavu na Israeli la milima ya Golani. Israeli inalishutumu kundi la Hezbollah kuhusika na shambulio hilo la siku ya Jumamosi lililoua vijana 12, na utawala wa mjini Tel Aviv umeapa kujibu kwa hatua kali shambulio hilo. Pale nchini Marekani tunaambiwa Marekani imeipatia Ukraine msaada wa kijeshi wa dola bilioni 1.7. Marekani inatuma msaada wa kijeshi wenye thamani ya dola bilioni 1.7 kwenda nchini Ukraine. Msaada huo unajumuisha makombora ya mifumo ya ulinzi, risasi, mabomu ya aina nyingine pamoja na vilipuzi vya kushambulia vifaru pamoja na meli za kivita. Hayo yameelezwa na maafisa katika utawala wa Marekani. Awamu hiyo mpya ya msaada inatolewa ikiwa zimepita wiki mbili tangu kumalizika kwa mkutano wa kilele wa jumuiya ya kujihami ya NATO uliofanyika mjini Washington DC, ambao nchi washirika zilitumia kusisitiza dhamira yao ya kuendelea kuisaidia Ukraine. Rais Joe Biden wa Marekani alitangaza wakati wa mkutano huo kwamba Washington itaipatia Ukraine mfumo wa ulinzi wa anga chapa ya Patriot ambao umekuwa ukiombwa kwa muda mrefu na Rais Zelensky. Msemaji katika Baraza la Usalama wa Taifa la Marekani John Kirby amesema awamu hiyo mpya msaada utaipatia nguvu zaidi Ukraine kupambana na vikosi vya Urusi. Na tunaambiwa kwamba maelfu ya watu wametumwa kukabili moto wa nyika kule California.
Maelfu ya zimamoto wametumwa kwenda kuukabili moto wa nyika unaowaka katika jimbo lenye idadi kubwa ya watu nchini Marekani, jimbo la California. Moto huo ambao ndio mkubwa zaidi tangu kuanza kwa msimu wa kiangazi mwaka huu umelazimisha maelfu ya watu kuhamishwa na tayari umesambaa na kuchoma eneo lenye ukubwa wa ekari 370,000. Umezuka tangu Jumatano iliyopita kaskazini katika jimbo umbali wa kiasi cha saa 3 kutoka katika mji mkuu wa San Francisco. Hata hivyo, hadi hivi sasa hakuna mtu aliyepoteza maisha kutokana na janga hilo. Hapo siku ya jana, idara ya maafa katika jimbo la California ilitangaza kwamba kulituma kikosi cha zimamoto takribani watu 44,900, helikopta 33, magari zaidi ya 400 na ndege kadhaa kupambana na moto huo. Taarifa zimesema kwamba asilimia 12 ya moto huo tayari umedhibitiwa na kupungua kwa kiwango na kumeleta matumaini ya kuuzima kikamilifu. Turudi katika bara letu la Afrika moja kwa moja, tuende paka pale nchini Uganda ambapo tunaambiwa kwamba wanachama wa upinzani wa FDC Uganda pale wameshtakiwa kwa ugaidi. Wafuasi 36 wa chama cha upinzani cha FDC nchini Uganda wamefikishwa mahakamani mjini Kampala kukabiliwa na mashtaka ya ugaidi. FDC ni miongoni mwa vyama vikubwa vya kiusalama nchini Uganda vinavyoongozwa na Dr. Kizza Besigye, mwanasiasa mkongwe wa upinzani nchini humo ambaye amewahi kugombea urais mara 4. Wakili wao Erias Lukwago amewaambia waandishi wa habari nje ya mahakama katika jiji la Kampala kwamba watu hao walikamatwa nchi jirani ya Kenya katika mji wa Kisumu walikokuwa wamekwenda kushiriki washfa kuhusu uongozi, na kwamba anakwambia mashtaka yanayowakabili wateja wake hayana msingi wowote. Kulingana na taarifa katika mashtaka, anakwambia watu hao walikwenda kupata mafunzo ya kigaidi na kwa kuwa hawakuwa na mwenyeji rasmi nchini Kenya, polisi ya Kenya iliwasiliana na vyombo vya usalama vya Uganda kabla ya kuwakamata na kisha kuwasafirisha mpaka Uganda. Dr. Kizza Besigye amekosoa hatua hiyo ya kukamatwa wafuasi wa chama chake na kulaumu utawala Kenya kuwa kufanya hila. Wafuasi hao 36 wa FDC wakiwemo wanawake watatu wamepelekwa rumande hadi tarehe 13 mwezi Agosti. Na pale Kongo tunaambiwa nchi hiyo ya Kongo imeituhumu M23 pamoja na Rwanda kuhujumu usafiri wa anga. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imewatuhumu waasi wa kundi la M23 pamoja na vikosi vya Rwanda vinavyoungwa mkono na kuvuruga shughuli za usafiri wa anga kwenye mkoa wa Kivu Kaskazini. Imesema kwamba wanafanya hivyo kwa kuingilia mfumo wa mawasiliano unaotumia teknolojia ya GPS. Katika taarifa yake iliyotolewa usiku wa kuamkia leo hii, serikali ya Kongo imesema kwamba imefanya uchunguzi kubaini chanzo cha hitilafu kwenye mfumo wa mawasiliano ya kuongeza ndege inayotumia teknolojia GPS baada ya ripoti za kuwepo propaganda hiyo. Taarifa hiyo imesema uchunguzi wake umegundua vikosi vya jeshi vya Rwanda ndivyo vimehusika kusababisha hitilafu hiyo kwa kuhujumu mfumo uliopo, na imesema vikosi hivyo vimekuwa vikituma mawimbi tofauti ya mawasiliano ya GPS kwa dhamira ya kuvuruga ule uliopo. Kongo imeonya kuwa vitendo hivyo vinahatarisha usalama wa usafiri wa anga na kuziweka rehani juhudi za kiutu zinazotegemea usafiri huo kupeleka misaada kwa maelfu ya watu waliokimbia mapigano.